Zaidi ya watu 60 wameaga dunia baada ya moto kuzuka katika wodi ya wagonjwa wanaougua virusi vya korona katika hospitali moja nchini Iraq. Moto huo katika hospitali ya Al-Hussein kusini mwa mji wa Nasiriya ulidhibitiwa mwishoni mwa Jumatatu. Sababu ya moto huo haijulikani wazi, lakini ripoti za mwanzo mwanzo zinaonyesha kwamba ulianza baada ya tenki ya oksijeni kulipuka. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhemi aliamuru kukamatwa kwa mkuu wa hospitali huku jamaa za wagonjwa wakiandamana nje ya jengo hilo. Shirika moja la habari limeripoti mapambano kati ya jamaa za waliofariki na polisi, huku magari mawili ya polisi yakiteketezwa. Taarifa ya serikali inasema wodi hiyo mpya ilikuwa na nafasi ya vitanda 70 na ilijengwa miezi mitatu tu iliyopita. Afisa wa afya mkoa alisema watu wasiopungua 63 walikuwa ndani wakati moto ulipoanza. Mnamo Aprili, tanki la oksijeni lililipuka na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 82 katika hospitali katika mji mkuu wa Baghdad. Waziri wa afya Hassan Al-Tamimi akijiuzulu kutokana na tukio hilo. Janga la korona limeathiri sana huduma za afya nchini Iraq zinazokabiliwa na miaka mingi ya vita, kupuuzwa na ufisadi. Kwingineko, mamia ya watu katika nchi ya Caribbean ya Cuba wanaandamana kupinga serikali wakidai uhuru na kuongezeka kwa shida za kiuchumi. Kulingana na taarifa ya vyombo vya habari ndani mwa nchi hiyo, mamia ya watu waliingia barabarani katika mji wa San Antonio de Los Banos ambao uko kilomita 33 kutoka mji mkuu wa Havana na katika maeneo tofauti ya nchi wakipinga serikali. Waandamanaji walimkosoa Rais Miguel Diaz-Canel kwa kutoa kauli mbiu zilizosema na nanukuu, hatutaki udikteta na tunataka uhuru, mwisho wa nukuu. Katika picha zilizoonyeshwa katika mitandao ya jamii, waandamanaji walidhihirisha hisia zao kali kwa ujumbe wa na nukuu, uhuru hatuogopi, mwisho wa nukuu. Na katika mikoa mingine kuliripotiwa kuzuka kwa visa vya uporaji. Rais wa Marekani Joe Biden ameunga mkono maandamano ya Cuba na kuwasifu maelfu ya raia wa nchi hiyo walioandamana kupinga uhaba wa chakula na bei za juu za bidhaa katika wakati huu wa janga la kimataifa la virusi vya korona.
The United States stands firmly with the people of Cuba as they assert their universal rights, and we call on the government of Cuba to refrain from violence or attempts to silence the voice of the people of Cuba.
Nchi ya Cuba ambayo uchumi wake umedorora baada ya janga, watu wanakabiliwa na uhaba wa dawa na upatikanaji wa mahitaji ya msingi. Mashuhuda wa matukio wanasema haya ni maandamano makubwa zaidi nchini humo ambayo yametokea tangu Agosti mwaka 1994. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.